Rais William Ruto amewataka wabunge kuendelea kuzunguka nchi nzima katika harakati za kutimiza majukumu yao ya kutunga sheria na usimamizi kama sehemu ya juhudi zao za kukuza umoja wa kitaifa. Akizungumza katika uwanja wa Mutala mjini Kimilili, kaunti ya Bungoma, wakati ibada ya maombi, Rais Ruto amesema kwamba wabunge wana majukumu matatu ya kutekeleza ambayo yanajumuisha uwakilishi, sheria na uangalizi. Na kama Alice Diana anavyoripoti, matamshi ya Rais Ruto yanakinzana na yale ya naibu Rais Rigathi Gachagua ambaye aliwaambia wabunge wabaki katika maeneo yao.
Katika kile kinachoonekana kuwa matamshi kinzani na naibu wake, Rais William Ruto amewataka wabunge kuzunguka nchi nzima ili kufahamu majukumu yao, huku naibu rais Rigathi Gachagua akiwashauri wabunge kusalia katika maeneo yao. Kulingana na Ruto, mbali na wabunge kuwakilisha maeneo yao bungeni, wana majukumu ya kisheria na usimamizi ambayo yanawahitaji kuelewa nchi ili waweze kufanya kazi.
Na washauri wabunge wetu, tekeleza wajibu wako katika constituency yako ya kuwakilisha watu ambao wamekuchagua, lakini vile vile tekeleza wajibu wako wa oversight, tekeleza wajibu wako wa legislation kwa Wakenya wote, na ni lazima uwaelewe na utembee Kenya ndio uelewe, ili kazi ambayo uko nayo ndani ya katiba utekeleze vile inavyopaswa.
Wakati huo huo, Rais Ruto aliyekuwa akizungumza katika uwanja wa Amutala huko Kimilili, kaunti ya Bungoma, wakati wa ibada ya kanisa, aliwaonya viongozi dhidi ya siasa za mgawanyiko. Rais alisema Wakenya wanapaswa kujifunza kutoka kwa yaliyopita na kuwakataa viongozi wanaoendeleza siasa za mgawanyiko na chuki.
Mimi nimekuwa katika hii siasa sasa kwa muda, na naelewa siasa sana, na naelewa hatari ya siasa ya kugawanya watu kwa misingi ya ukabila. Nataka niwasihi, tafadhali, nirudie tena, tafadhali, sisi tulio viongozi tusitembee barabara telezi ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya kabila.
Wakati huo huo, Rais Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba hakuna sehemu yoyote ya nchi itakayoachwa nyuma katika maendeleo ya taifa. Wito wa umoja nchini ulitawala mazungumzo wakati wa ibada hiyo ya kanisa, huku viongozi kutoka sehemu mbalimbali nchini wakilaani majaribio ya baadhi ya watu kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila.
Na tumeona mfano mzuri, rais ametushika mkono, na mimi nataka kukuambia rais, be our mentor. Tunataka tufuate zile nyayo, tushikanishe Kenya yote, kwa sababu Kenya akiwa kule Coast ama hapa Western ama Rift Valley ama kule mlima, Mkenya ni Mkenya.
Let us have one united Kenya. Kenya iwe moja. Vile Mheshimiwa Rais amechampion kwamba tuwe mambo ya ukabila tuachane nayo, mambo ya regionalism tuachane nayo. Kama Bungoma inaendelea, Kakamega tunajua itaendelea, Busia itaendelea na Kenya mzima itaendelea kwenda mbele, so long as we support our president in his agenda because he's the vision bearer.
Tungetaka kuhimiza ya kwamba taifa letu ni moja. We are one indivisible united country under God, with one map, one flag, one national anthem. Na kwa hivyo tuchunge sana umoja wetu, tupendane.
Tuepukane na ukabila. Tuepukane na ukabila, kwa sababu hatutaki tulete ukabila kwa Kenya, na bali Mheshimiwa Rais ndio anasimamia taifa nzima, Afrika nzima kwa mambo ya amani.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.